Hapo tunaona kwamba unafanya mengi mengi sana, na nataka niulize maybe siri, maana katika anonymous nazoziona kila mtu anasema "I want to be like you", nakupenda labda kwa jinsi ambavyo unafanya na mimi nataka nifikie hapo, lakini una nini cha kuambia? Unafikiri kuna faida gani unaipata kwenye kufanya haya mambo yote?
Asante sana, nashukuru. Ni swali zuri, swali la msingi sana. Faida, kuna faida ambazo zinaonekana na nyingine hata hazionekani. Kwa mfano ukiangalia ulimwengu sasa, tukiangalia kishule, yaani kama tunataka tupate elimu, kuna kazi ambazo tunaziita job, kuna kazi tunaziita work. Sasa ukiangalia, unaweza kuangalia presentation za watu ambao wanaongea kama kina Dr. Myles Munroe, ambao ni watu fulani ambao wamewekeza sana kwenye mambo ya philosophy, wamewekeza mambo ya theology, wamewekeza mambo ya psychology. Kwa hiyo unaweza ukapata maarifa pia kutoka kwa hao watu. Lakini kuna lile jukumu ambalo hata kama usipolipwa utalifanya, kwa sababu inawezekana ndio wito wako. Unajikuta tu unatamani kulifanya kitu kwa niaba ya watu. Kwa namna nyingine, labda inawezekana Mungu anakulipa kwa kufanya hivyo vitu, kwa sababu hata kama usipolipwa utazifanya hizo kazi. Kwa mfano tumwangalie labda rais mstaafu, labda kama Mheshimiwa Kikwete, bado anashauri vijana hata kama sio rais. Lile ni jukumu ambalo kustaafu, huwezi kustaafu. Kustaafu kwako wewe ni kufa. Kwa hiyo na mimi naona kuna jukumu hili ambalo nahisi nikifanya kazi fulani na vijana, kuna kitu ambacho tunakitengeneza. Nikiongea na vijana wanaelewa. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea kwa vijana ambao nawafahamu, kuanzia kwenye mtazamo wa vitu na jinsi wanavyofanya kazi na ufanisi pia kwenye kazi zao ambapo wanapokuwa kwenye maeneo ya kazi, baada ya kukaa kuongea nao. Kwa hiyo nahisi kama kuna namna fulani ambayo natakiwa na mimi niweke. Najua, naamini kwamba kama umetengenezwa kuwa mfereji kwa watu wengine kupata riziki na njia zao, ukiukata ule mfereji, inawezekana hata hizo baraka ulizonazo zikapotea. Kwa hiyo nahisi ni kitu kizuri, na ndio maana nimesema ya kwanza, pointi ya kwanza pale ni upendo. Lazima tupendane, kwa sababu kupitia sisi wenyewe tuna fursa. Yaani sisi wenyewe tayari ni fursa. Kuna sehemu ya networking pia ambayo nilikuwa na niongelee kwenye personal development, kwa hiyo training, kwa hiyo zipo zinaendelea. Kwa hiyo mambo ya networking, jinsi nayo ya kunetwork nayo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi wenyewe tayari ni fursa. Sasa tukitengeneza upendo, tutapata nafasi ya kuambizana vile ambavyo hatuambiwi huko kwingine, kupitia upendo ambao tunatengeneza kama familia moja, ambayo inaweza kutusaidia sana. Kwa hivyo natoa kwa ajili ya Mungu na ulimwengu wangu wa kiroho, na niambia hivi natoka
Mungu akubariki sana. Ndo tunarudi kwenye ile pointi.
Amina.
Kuna watu ambao hawapo SLP, kuna watu ambao wapo SLP, na tunajua kwamba platform yoyote ina requirement zao. Requirement gani ambazo unazihitaji? Maana tunaamini kwamba sio mtu yoyote ambaye anaweza akawepo kwenye SLP. Yeah, unahitaji requirement.
Asante sana. Kuna commitment kubwa sana ambazo tunatamani, lakini kwa mwanzo tumeanza tu kwa commitment ndogo ya mtu ambaye yuko serious na tayari kufuatiliwa. Kwa hiyo mtu ambaye tu mtaalamu wa maabara, scientist yoyote na zile affiliates, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kipindi fulani, sasa hivi tuna miaka zaidi ya 11, ni kama miaka kama 11 hivi tangu imeanzishwa segment inaitwa One Health. One Health, afya moja, ni ushirikiano kati ya mazingira, sayansi za mazingira, ni ushirikiano kwenda kwenye sayansi ya wanyama, ni ushirikiano kwenye sayansi ya matibabu ya binadamu. Hizi segment tatu, animal science, environmental science and human health, zinafanya kazi kwa pamoja kupitia mwamvuli mmoja ambao tunaita One Health. Sasa hizi ni sehemu ambazo zinatakiwa ziunganishwe, kwa sababu ukichukua zaidi ya 80% ya magonjwa ya kuambukiza yanatokana na wanyama yanayokuta binadamu. Sasa hizi sehemu kama zikitengana, sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea huko, nakuta kila mmoja anataka kuwa mwenyewe, anataka kuwa mwenyewe. Tukaona kupitia hub ya SLP tusitengeneze segregation, kwa sababu wote tunaweza tukawa tunasoma culture media, tunasoma wote culture media. Mimi naangalia kwa mfano mtaalamu aliyegundua culture media anaitwa Mula Hinton, ni mdada ambaye yule mdada amesoma BVM, amesoma Bachelor of Veterinary Medicine. Kama angeamua kukaa na ile media yake, watu ambao wanasoma medical science wasingekuwa na hiyo culture media ya Mula Hinton. Nimeeleza kwenye presentation nzuri ya Mula Hinton kuhusu Mula na Hinton huyu ambaye alikuja wakaleta hiyo culture media. Sasa nimeona kwamba tusiweke limit. Kuna watu wanasoma applied biology watakuwa kwenye part ya SLP. Kuna watu ambao wanasoma labda biotechnology na laboratory science watakuwepo. Kuna watu wanasoma specific, anasoma microbiology, mtu anasoma molecular biology, mtu anasoma medical laboratory. Kwa level zote tunaweza tukachukua. Kwa hiyo maybe in the immediate future pia tunaweza tukawa na watu ambao ni hawa ambao wako masekondari kwa ajili ya kuwaweka tayari kwa ajili ya kuona ukubwa wa kazi ambao wanaifanya.
Sababu hakuna mtu yoyote ambaye anasoma sana sana maabara. Wewe unakumbuka hata ulipokuwa form pale, unafundishwa lab kwenye physics, unafundishwa lab kwenye chemistry, unafundishwa lab kwenye biology, lakini kuonyesha kwamba ile maabara ina mchango mkubwa sana kwenye science, hatuwezi kufanya ugunduzi wote umefanyika lab. Kwa hiyo hizi social study nazo pia kuna social science ambazo zinakuwepo kule, lakini bado nao kuna material ambayo wanatumia yametoka kwenye evidence ambayo inatoka maabara. Kwa nini tusiimarishe hii hapa? Kwa hiyo kuna wazo la msingi sana ambalo linaweza likatusaidia sana. Kwa hiyo wataalamu bila mipaka, mtu yeyote ambaye yupo kwenye hizo kada ambazo nimezitaja bado yuko eligible, lakini kigezo kikubwa awe serious na kufuata haya masharti, kwa sababu lengo letu, ukiangalia slogan yetu ya SLP ambayo sijaitaja mwanzo, ni relief to the laboratory services. Tunataka tulete unafuu. Kuna malalamiko mengi yanaendelea, wengine wanalalamika wanakosa ajira, wengine wanalalamika hawa wanaonewa, wengine wanalalamika. Unafuu, tulete unafuu, kwa sababu wao wenyewe tayari ni rasilimali, wanaweza wakakaa wakatengeneza kitu ambacho kikawa bora. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko serious anaweza akajoin SLP. Yeah, so that is how it is. Kwa hiyo kwenye kitu, lakini sehemu kubwa tunaangalia ina motive kwanza. Baadaye tutatengeneza hao wengine taratibu kwa kutumia group la lab mates, afu kupitia ile group la lab mates tutaendelea kupata hao ambao wanafanyia exclusive program. Asante sana.
Mimi nataka ni usamu hapo waambie watu kuna tofauti gani wa kuwepo SLP na sio platform nyingine.
Hatuna platform kama hiyo ya non governmental kutokea Tanzania. Tumezoea nyingi tunaletewa kutoka nje, utasikia Rotaract, utasikia Gemini, lakini ya kwetu hatuna. Tuna lugha ambazo tunazitumia tunapokuwa group discussion. Ni kama Kiingereza kimechanganywa na Kiswahili bila kuathiri maneno ya msingi. Ile kama tutakuwa kwa tunaongea ukweli, zile ndio lugha ambazo tunazielewa vizuri. Lazima tuwe na kitu chetu ambacho kinajua tunachokitaka, ambacho kitatusaidia kutuandaa vizuri, ambacho hicho kitu ni SLP. Presentation tutorial zote tunazotumia YouTube tunatumia lugha hizo ambazo tunazitumia group discussion. Tunachokijadili pale tuna uhuru wa lugha kuzitumia mle ndani. Kwa hiyo na namna nzuri ya kuwasiliana na vijana, na ipo kwenye platform sahihi. Tunavyoendelea tutakuwa na hizo subscription na nini kwa ajili ya teknolojia jinsi inavyoendelea kukua, kwa tutakuwa na uboreshaji. Kwa hiyo watu, SLP ni sehemu sahihi, haijawahi kutokea. Naomba pia, ingawa hujanipa hiyo, ugusie kitu kidogo kuhusu mfumo wa healthcare, mfumo wa afya, jinsi watu wanavyopata management. Mfumo uliopo sasa hivi, mgonjwa anakuja hospitali. Akija hospitali anaona na daktari. Akionana na daktari ambaye yuko clinic kule, clinician tunaweza tukamwita. Yule daktari anamsikiliza mgonjwa, anapata historia, anapata taarifa za mgonjwa, anaweza kufanya vipimo vya mwanzo, akapata zile indication au sign za mwanzo, inaitwa vital sign, akaja akajua. Lakini akishamaliza pale, akishamsikiliza, anahisi kuna uwezekano kuwa na shida, anaandika kuomba maabara kwamba anaomba afanyiwe vipimo hivi, alafu yeye anasubiri. Clinician hawezi kufanya maamuzi, anasubiri maabara waseme. Kwa hiyo maabara akirudisha majibu ndio anamfanya huyu clinician sasa afanye maamuzi kwamba okay, wewe kwa sababu hii nakulaza ili ufanyie matibabu kwa karibu, kwa sababu hii nitakuandikia matibabu haya uende nayo. Sasa nikimwandikia matibabu mimi, ataenda duka la dawa atanunua yale matibabu kupitia maelekezo ambayo ameandikiwa na yule daktari clinician niliyeonana naye clinic. Lakini kama atatakiwa aende wodini, atasimamiwa na nesi yuko pale wodini. Sasa hebu angalia chini, kama huyu mtaalamu wa maabara akatoa majibu dhaifu, akatoa majibu ambayo sio sahihi, daktari atachukua yale ambayo ni clinician, ata prescribe dawa ambayo sio sahihi. Kutumia majibu ya maabara atatoa dawa ambayo sio sahihi. Ile dawa ambayo sio sahihi atachukua ile karatasi ya maelekezo ataenda nayo duka la dawa. Akienda nayo duka la dawa, mtaalamu wa pharmacy ambaye yuko duka la dawa atadispense dawa ambazo sio sahihi. Yeye atatoa dawa ambazo sio sahihi kwa yule mgonjwa. Huyu mgonjwa atatumia dawa sio sahihi. Baadaye mtu anayemsimamia kumfuatilia kama nesi kule wodini atapata tabu kumfanyia ufuatiliaji, kwa sababu inakera kumfuatilia mtu ambaye hana improvement. Kwa hiyo ni kama tukiboresha hapa kwenye lab, tukaboresha mitazamo ya hawa wataalamu, kwa sababu teknolojia sasa hivi zipo, equipment, vifaa vinakuja kila siku, lakini kama hakuna watu ambao watazingatia, asubuhi lazima nifanye control, nifanye run control, Hazingatii, hajali hivyo vitu. Hatuna watumiaji wa hivyo vifaa. Hakuna mtu anayehisi kwamba yuko ana jukumu, ana wajibu. Kwa hatuwezi kufanya kitu chochote. Ndio maana tukaona tuwekeze kwa hawa wataalamu. Tukiwatengeneza wataalamu hawa ndio watatutengenezea hata huku kwenye hivi vitengo vingine. Akitoa majibu mazuri, daktari ataprescribe dawa sahihi, mtaalamu wa pharmacy atatoa madawa sahihi, atafika pale kwenye wadini, manesi watapata wagonjwa ambao wana improvement na wanajua progress zinaenda vizuri. Tutapunguza vifo, tutapunguza ulemavu, sio lazima. Kwa hiyo ndio maana tukaona tuwekeze hapo kwenye lab ambayo ina asilimia 60 mpaka 70 ya maamuzi ambayo yanatoka kliniki. Umeniambia neno moja lakini nafikiri nimeongea mengi. Nashukuru sana SLP. Kwa hiyo karibuni sana SLP, ni hub nzuri na ni hub ukiangalia mission yetu tunataka tunatengeneza mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi ya kuwafanya wana science wale wajitambue. Kuna vitu vingi sana. Kuna siku tulifanya ziara kidogo, tukaenda Kibong'oto, hospitali fulani ambayo inahusika na magonjwa ya kuambukiza. Wana maabara kubwa pale ambayo wamejenga mpya, ambayo ni Center of Excellence. Kwa hiyo tulipofika pale, mkurugenzi wa pale Kibong'oto alikuja akatupa changamoto, akasema wanasayansi mpo, lakini hatujawahi kupata hata rapid test kitenganishi tu, kipimo kidogo kutoka hapo kwa wataalamu. Na maana hamjui. Sasa kwamba watu wana skills lakini hawapati mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi ni pamoja na taaluma. Kwanza lazima tujue na kufuatiliwe, watu walelewe, ndio tutapata zile innovative criteria. Baadaye tunaweza tukaboresha hii sekta ya afya ikawa vizuri. Tupo kwa ajili ya wagonjwa wetu. Nashukuru sana.
Kabisa kabisa. Mimi kama member wa SLP nitasema nimefurahi kwa kukusikia kwa maneno yako mwenyewe kuhusu SLP, na tunajua kwamba ni watu wengi walitamani kukusikia, wamehitaji sana pia.
Asante sana.
Yeah.
Yeah.
Tusisahau kwamba SLP ni choice ya mtu na sio kwamba ni only professional. Mimi nitakwambia kwamba SLP ni inakufanya kugrow kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haijalishi ni professional kwenye career yako ulipo kama mwana maabara, haijalishi ni nani unataka kuwa, ila nitasema SLP ni choice bora. Karibuni sana Saniru Laboratory Platform.
Asante sana.
Asante boss.
Nashukuru, asante sana.